Kwenye maisha yako, acha dharau we. Mzazi ni nguzo ya maisha yako, acha dharau we.
Dharau, dharau. Dharau.
Basi poa, mimi nakuja na nakuja.
Eh, anakuja na mwinga wangu. Stafa, yule niliyokuwa nasomesha. Mama, utampokea utafanya hivi.
Maestro mtini.
Jamani, furaha furaha mimi.
Mtini.
Mwanangu.
Mtini.
Mwanangu natamkumbatia. Babo, babo mwanangu babo. Babo. Bakosha mimi na ana furaha kweli. Unasikia bebe? Chumba kuichale. Kete kete anakuja naye mwinga nakwambia. Yeah, mwinga wa mjini. Sasa hivi yuko hapo kwenye bondeni karibu na mlima hapo. Bakosha mimi anakuja sasa hivi, mwenyekiti anakuja sasa hivi. Piga piga, hongera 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 babangu we, hongera na mimi na hongera wewe, hongera. Jamani, jamani, mimi jamani, Stafa wangu wao wao. Yeah.
Ndio mwaka huo sasa. Ujikaze na usiula o mama
Umeshachoka kwa kweli.
taratibu taratibu tu tunafika. Simama tuondoke.
Stafa, kwa nini hukuniambia kama kwani ni kijijini namna hii jamani?
Jikaze basi, ndo tunakaribia kufika, ni hapa juu tu.
Nimechoka mimi bwana. Nimechoka. Ni mbali hivi jamani. Hukuniambia hata kama ni kijijini mlimani namna hii kweli?
Wewe mbona hivyo? Mimi nakwambia ndo tunakaribia, ni hapo juu.
Nishachoka. Wewe kila muda unaniambia ni hapo juu, ni hapo juu, hatufiki. Unaona kabisa na viatu vimekuwa vizito.
Au na mimi niseme nimeshachoka, tuchoke sote sasa.
Stafa, turudi mjini, turudi mjini, mimi siwezi.
Tuchoke sote. Au tuchoke sote na mimi niseme nimeshachoka.
Ah.
Jikaze, jikaze basi mami, ndo tunakaribia kufika.
Nimechoka.
Jikaze basi, ni hapo juu tu, muda huu tunafika. Mami, jikaze.
Stafa, yaani mimi nikipandisha tu kidogo nikiona sifiki, tunarudi mjini.
Basi haina shida, haina shida, haina shida.
Mimi kwa kweli siwezi. Nimechoka kabisa.
Ah.
Jikaze.
Mama shia ya nzengano mwichane. Wamekaribia kuja sasa hivi wasomi wangu na yaani mimi. Yaani sasa mimi nachanganyikiwa. Ehe, mayo mwana mjini. Sasa nini wewe? Wakati unajua wewe ndio mpishi wa mambo yote haya. Wageni wangu mpaka sasa hivi hawajala. Na unajua wewe ndio ilikuwa kazi yako.
Nisamee, yani nisamee kabisa jamani, wanakijiji wenzangu, mnisamee jamani, wa baba mnisameeni. Mimi ndio mpishi, nilikuwa bado naandaandaa huko. Naombeni jamani, mnisamee.
Fanya haraka sasa. Wageni wangu wale manyama. Jamani. Naweza nikaungua kuleta kabisa mimi.
Jamani, samahani jamani, nawaambieni jamani, mnisamee, mkucha mnakunywa hata hii pombe.
Sasa wazee, sasa pombe hii hapa imewekwa hapa. Ehe, si nilisema amekuja. Amekuja. Mwanangu amekuja Sitafa. Msomi wangu amekuja. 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 Ya, bebe mwana msuka. Mama Chacha. Na wewe mzee Pati Tanesco. Mwana manyecha hapana kuwapokea wanangu, mtawachafua. Napokea mimi mwenyewe. Nendeni mkakae. Nyinyi ni wageni tu, mimi nimewalika. Muje muangalie mwanangu anakuja. Baba, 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 wanangu, baba.
Utakuja kunichafua bure.
Dharau.
Sitafa mwanangu.
Begi za gharama hizi.
Karibu, karibu wanangu. Sitafa. Sitafa, acha mwanangu. Acha mwanangu. Amekuja. Mwanangu amekuja.
Habari zenu?
Salama.
Za saizi.
Mwenga unatusalimia sisi za saizi.
Wenga wa siku hizi na sigara hadi anavuta.
Tunamrudisha nyumbani.
Mzee.
Hauna hata adabu.
Lama.
Tumechoka sana na safari, tulikuwa tunaomba kupumzika.
Nendeni ingieni mle mkapumzike wanangu. Nyinyi haya ni mambo ya wasomi. Nyinyi kaeni mle nyama tu. Sawa?
Kaa mchini, kaa mchini ana ya.
Baba, wita mwenga, amekuja mwenga wangu. Amekuja mwenga wangu.
Ujana maji ya moto, ukiyatumia vibaya yanaweza kuuchoma mwili wako. Heshimu asili yako, maana ndiko ulikotoka. Hujaja peke yako duniani, wewe umezaliwa na wazazi. Kumbuka, heshima ni bora kuliko elimu yako. Heshima ni bora kwenye maisha yako. Acha dharau we. Mzazi ni nguzo ya maisha yako. Acha dharau we. Kumbuka, heshima ni bora kuliko elimu yako.
Mzee Mchele. Mzee Mchele.
Lama. Ika huku, njoo huku. Mwenyekiti mzee Amani. Karibu. Mwenyekiti.
Oh.
Karibu, niko kwenye mabaki yangu haya manguruwe.
Asante.
Baba.
Nakapembeleza kanipe hela.
Ah, mzee Mchele.
Lama.
Ni sawa. Naona hapo kwenye mifugo kabisa.
Wana si ndio wanasema usajili ya mali.
Ni kweli kabisa. Yaani hapo po vizuri.
Nafanya usajili ya mali.
Ni kweli, na mimi naona nguruwe zimekuwa kabisa mzee Mchele.
Nakatanganya tanganya kanipe hela tena.
Ni kweli umejipanga mzee Mchele. Hapa kijijini unatisha.
Nasomisha, nasomisha ni kijana langu.
Ni kweli kabisa.
Lisomi.
Ni kweli. Unatisha kabisa mzee.
Sitafa msomi wangu wewe. Yeah. Wacha kabisa. Ukiona baba anasomesha, ujue kazi ngumu sana.
Lakini pamoja na hivyo mzee Mchele, mimi ni rafiki yako.
Kabisa. Amani, wewe kabisa ni rafiki wa kweli kutoka kwenye lilohoni.
Na vizuri sana. Na pia mimi ni mwenyekiti wako. Na unajua napoona jambo baya lazima nikushauri kama rafiki pia kama mwenyekiti. Napoona jambo baya lazima niende kwa mwenyekijiji wangu nimshauri.
Kweli kweli kabisa.
Ehe. Kwa mimi kama nimekuja hapa nimekuja na jambo moja tu. Sijui tunaweza tukaongelea hapa hapa au vipi?
Karibu, iko kwenye kazi tena unanitoa kwenye kazi. Wewe. Yaani kama Magufuli angelikuwa hai angekutandika shiboko wewe. Yaani unanitoa kwenye kazi kwa sababu ya mazungumzo.
Rafiki yangu mzee Mchele, nakukubali sana.
Sawa.
Lakini pamoja na hivyo mzee Mchele,
Lama.
mimi kuna kitu ambacho kinanishangaza sana kabisa. Hasa kuhusu kijana wako, binti ambaye alikuja naye mjini. Hivi inakuwaje kabisa kijana wako aje na binti ambaye ni mlevi, binti ambaye anavuta sigara, binti ambaye mavazi yake kabisa yupo uchi kabisa. Hivi kabisa mzee Mchele, unaonaje kabisa kuambia kijana wako aachane na huyo binti? Hicho kitu kabisa unakionaje mzee Mchele?
Mwenyekiti wangu Mzee Amani. Nashukuru kwa ushauri wako, ila ya nyumbani kwangu hapa yawache hapa hapa baba. Sawa? Wewe mambo yaache.
Ni kweli, sikiliza mzee Mchele, ni kweli mambo ya nyumbani kwako ni ya nyumbani kwako, lakini kama rafiki yako na kama mwenyekiti wako pia lazima nikushauri napoona jambo baya. Yaani napoona mwenyekijiji wangu ambaye kuna tatizo lazima nimwendee nimshauri. Sasa ndio maana mimi nimekuja kama mwenyekiti pia kama rafiki yako nikushauri, kwa sababu yule binti kabisa hafai kuwa na kijana wako. Lazima waachane, maana yule binti tabia zake sio nzuri. Ndio maana kipindi kingine nikwambia kwamba wanawake wa mjini hawajui tamaduni za huko kwetu kijijini, hawafai kuwa wake za mtu.
Amani, ona.
Hawateta mabadiliko gani hapa kijijini?
Najua muda umekaribia. Na mimi namaliza tu hii kazi na kwenda kuoga, nitakwenda kukununulia pombe. Nenda, nenda kwanza. Tutaonana, sawa? Niache nafanye kazi na wache nafanye kazi. Sawa? Tumeelewana mwenyekiti?
Mimi nafikiri kwamba tayari nimeshaongea na huo ndio ushauri wangu.
Nenda. Nenda basi Amani, nenda bana.
Ila naomba ufanyie kazi mzee Mchele. Yule binti sio kabisa. Mwambie achana na kijana wako.
Jamani, nenda. Lakini mwenyekiti, kuna wakati mwingine utamuona kama mjinga mjinga, lakini kuna wakati mwingine akili wakati zinaingiamo zinarudi. Anayosema ni ukweli kweli. Kijana kabisa, nimemaliza sisi ili lote la nguruwe zimeisha mumu, nimefata ili zimeisha, akaoe kalevi tena kanafuruta shikala, katakuja kweli hapa kanilinde kweli hapa kijijini, hakatamaliza nguruwe zangu alafu karuke nikantegeruka aka. Ila wakati mwingine nenda bana, mimi natafuatilia mwenyewe. Nyie kuleni haraka na nyinyi.
Babu, mambo vipi?
Babu, mambo vipi?
Ah, babu sina kusalimia, mambo vipi?
Salama, sijambo.
Babu, ona. Nilikuwa natumia hapa bia lakini naona kama hainitoshi hii. Naomba basi ukanifuatie bia nyingine na sigara hapa.
Mimi?
Babu, ndio basi.
Dharau.
Nichukulie tu bia tatu, bia yenyewe imebaki tu moja na yenyewe nusu. Mimi kwa siku natumia hata bia tano, bia ngapi? Naona kama
Mimi?
Babu. Nipatie bia kama tatu na sigara pakiti mbili.
Babu, shikamoo.
Babu.
Shikamoo.
Halawa, sijambo.
Sijambo. Mambo?
Poa, vipi?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Ah, mimi nipo.
Babu, si umeagizwa lakini?
Kaa basi hapo.
Shitafa.
Dharau.
Njoo.
Babu.
Njoo.
Niachie bia.
Babu, shida nini?
Shitafa. Mbona unaniita babu? Na huyu mwenzako mbona?
Ni jambo la kawaida baba, mjini watu wanaitwa babu. Kwa usishangae ukiitwa babu mjini ni kawaida.
Alafu mbona wewe unakunywa bia?
Sasa kwani kukunywa tu bia moja bia mbili shida nini? Si jambo la kawaida tu.
Alafu huyu ananituma mimi. Alafu Shitafa, wewe unaongea kama hauna kichwa. Eh? Unasahau maisha yetu ya hapa kijijini.
Mzee. Mzee, mbona hivyo sasa unaanza kunitusi? Unaongeaje mbele ya mgeni hivyo? Mgeni aje kusikiaje? Bado ana siku moja huyo. Mjini wao wanatumwa. Hata kutania na wewe atakuwa anatania na wewe huyo.
Shitafa, wewe unaongea kama hauna kichwa eti?
Baba, mgeni atakuja kuelewa vibaya. Mzee wangu, mgeni atakuja kuelewa vibaya. Baba, mbona hivyo?
Oh. Yaani, hawa watoto.
Sasa unatakiwa kuwahi, unapoteza muda. Unaenda chapu tu.
Kwa bado mlikuwepo tu kwa.
Nenda haraka.
Kwa kweli.
Nenda. Alafu kitu kingine, kalete bia mbili. Leta bia mbili, sio bia tatu.
Bwana, lete bia tatu. Bia mbili zinatosha.
Unaona unafikiri hela tunaokota. Leta bia mbili, leta na sigara.
Wewe nao unakuwa mbaili, mwanaume mbaili hivyo.
Chenji itakusaidia na wewe siku nyingine.
Leta bia tatu babu.
Nimeshasema mbili.
Hodi kwenye dukani.
Karibu baba.
Kwenye dukani.
Karibu. Karibu.
Asante mama.
Karibu sana.
Iko sigara
Sigara zipo.
na pia
Zipo na zenyewe.
nipe via viwili na sigara mpate hii moja ile kubwa kubwa ile eh?
Ya pamoja. Ile ya pamoja.
Ile ya hivi iko nyingi nyingi ndani.
Hii hapa baba.
Hakuna jina jingine?
Hapana, nina hizo.
Haya.
Bia hizo hapa. Chenchi hapa baba. Baba, ulitangazia kuhusu sherehe ya kijana wako, na kijana wako tunamwona sasa hivi kashakuja.
Mama,
Kwa hiyo sherehe inafanyika lini?
Mama, kale kashukukuru nilisema natechinja manguruwe mawili wa mtu wale.
Ndio.
Nimeona na wache kwanza. Mambo yameingiliana kabisa mama yangu.
Na sawa, haina shida. Mimi nitaka tu kujua hilo kwamba sherehe lini. Siku hizi unaanza kutumia sigara na bia.
Mama. Hichi ni cha nyumbani kwangu. Yaani kuna mtu ameniagiza.
Nikajua unatumia wewe.
Hamna, wewe niachie tu mimi mwenyewe mama.
Mimi mwenyewe natayamaliza.
Naya.
Tutasema siku nyingine. Wacha naende nyumbani.
Sawa baba, karibu.
Asante.
Oh, mzee Mchele.
Mwenyekiti.
Ni sawa?
Ni sawa.
Unatoka wapi?
Ah, sisi nilikuwa nimeenda kutembea.
Tembea. Mbona kama nakuona haupo? Yaani hautulii, nini shida mzee Mchele?
Ah, kawaida tu.
Kawaida? Naona unafurahi furahi, yani haupo sawa sawa. Mzee Mchele.
Lama.
Dharau, dharau. Dharau.
Okay, hi guys. Labda tu nikukumbushe kitu kimoja ambacho hujakielewa bado. Kila utakapokuwa unaangalia video yangu yoyote ile, usiwe unasahau kusubscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Bila kusahau kabisa nimekuboreshea huduma kwa sasa hivi. Usisahau kuwa kuna channel ambayo inaitwa Stafa Mwigizaji, ipo kwa ajili ya comedy na short films. Pia vile vile kuna account au channel ambayo ipo YouTube inaitwa Stafa Entertainment. Hiyo ipo kwa sababu tu ya kupata kila season ya Stafa Mwigizaji. Usijisahau kuwa na subscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Asante.